Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN leo, ikiwa ni siku ambayo tunaanza taarifa zetu kwa huzuni, kwani watu zaidi ya 60 wamefariki katika maeneo mbalimbali humu nchini baada ya kunywa pombe haramu. Na katika sehemu ya kauli yako tunauliza, je, unadhani serikali inafanya juhudi ya kutosha kudhibiti unywaji wa pombe haramu? Hayo yote ni katika muda usiokuwa mrefu, lakini kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo.
Nikakaa nikaona macho yani haioni kitu.
Jumla ya watu 50 wamefariki katika kaunti za Embu, Kiambu na Kitui baada ya kubugia pombe iliyokuwa na kemikali hatari ya methanol.
Nyi hata mtakufa tu, wengine wenyu hata pengine si kuungua mliungua, hata pengine si bomu. Na hiyo nilijua kawaida alikuwa anaelekeza hiyo maneno kwangu.
Licha ya kuahidiwa kuwa watalipwa kutokana na shambulizi la kigaidi, ahadi hiyo haijatimia.
We call on our judiciary to be a strong partner in the war against terror.
Je, sheria iliyopo dhidi ya ugaidi ndiyo kizingiti kikuu katika kuwachukulia hatua wahusika wa ugaidi nchini? Na michezoni, kocha Adel Amrouche azindua kikosi, lakini mbona akawatema wachezaji wa Chemelil Sugar? Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Polisi mjini Mombasa wamesema kuwa wana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa watu wawili waliofariki katika mlipuko wa bomu katika eneo la Mwembe Tayari walikuwa magaidi. Wakuu katika idara ya polisi mjini humo wanasema kuwa wanazo picha na idhibati kuwa Suleiman Mohamed Said na Jamal Mohamed ni washukiwa wakuu ambao wameshawahi kutiwa nguvuni. Wakati huo huo, watu wawili wamekamatwa mjini humo kwa kuhusika na mlipuko wa Jumamosi katika ufuo wa Nyali.
Licha ya familia za marehemu Jamal Mohamed na Suleiman Mohamed Said kukanusha madai ya kuhusika kwao katika kutekeleza mlipuko wa bomu eneo la Mwembe Tayari,
Vipi leo atasingiziwa kuwa kwani mambo ya msikiti Musa alikuwa hapo? Na naomba waniombe msamaha.
polisi wanasema wanao ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuhusika kwao.
We have sufficient evidence and we are working on those evidences. We can avail to you if you want, because we have the names, prisons have the names, we have the photographs.
Mkuu wa kitengo cha ujasusi Mombasa, Henry Ondiek, ametaja kuwepo kwa ushahidi kuwa Jamal Mohamed ni mmoja waliotiwa nguvuni katika msikiti wa Masjid Musa jijini humo.
He was one of those whom we had charged regarding the attendance of that jihad sensitization.
Naye Suleiman Said, polisi wamemtaja kama mhalifu sugu aliyehukumiwa kunyongwa lakini akaachiliwa baadaye.
No single parent would say that his child is a criminal.
Huku hayo yakijiri, polisi mjini humo wamewatia nguvuni watu wawili katika hoteli ya Reef ambayo pia ilishambuliwa siku hiyo kwa madai ya kuhusika na shambulizi hilo. Wawili hao wanadaiwa kukodi vyumba viwili katika hoteli hiyo kabla ya tukio hilo la mlipuko.
They have certain evidences on them that tend to raise more questions than answers.
Na si hayo tu, polisi wamesema kuwa mabomu yaliyotumika huenda yaliundwa na mtu mmoja. Wakati huo wahudumu wa mabasi mawili ambayo yalilipuliwa katika barabara ya Thika siku ya Jumapili wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kushindwa kuzuia uhalifu na mauaji. Wahudumu hao ambao ni madereva wawili na makondakta watatu walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 kwa kila mmoja na mdhamini wa kiasi kama hicho. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.
Siku moja baada ya serikali kuilaumu idara ya mahakama kwa kulemaza jitihada katika vita dhidi ya ugaidi kupitia kuachiliwa huru kwa washukiwa wakuu wa ugaidi. Je, sheria inasema nini kuhusu swala la kuachiliwa huru kwa washukiwa ambao serikali inadai wamekuwa wakirejea na kutekeleza ugaidi humu nchini? Ali Manzu ana taarifa kamili.
We call on our judiciary to be a strong partner in the war against terror. We call on all players in the justice, law and order sector to stand with Kenyans.
The Constitution provides a robust framework of civil liberties.
Ni semi za serikali hapo jana wakati wakiarifu vyombo vya habari kwamba kwa namna fulani idara ya mahakama imelemaza jitihada za serikali katika kupambana na ugaidi nchini. Naibu wa Rais William Ruto alidai kuachiliwa kwa baadhi ya washukiwa wa ugaidi na mahakama za nchini kumewaruhusu washukiwa hao kurudi na kutekeleza mashambulizi, akipigia mfano shambulizi la Mombasa. Kupitia kifungu cha 31 cha sheria inayozuia ugaidi ya mwaka 2012, serikali imepewa nguvu ya kumkamata mshukiwa iwapo kuna sababu za kutosha kwamba mshukiwa ametekeleza ugaidi. Kifungu cha 32 sehemu ya kwanza ba kinaendelea kusema mshukiwa aliyekamatwa hafai kuzuiliwa zaidi ya saa 24 na endapo muda huo unakamilika basi aachiliwe huru. Mwisho wa kunukuu.
When you take a suspect to court, a judicial officer will only be convinced when you bring in all the evidence arising out of proper investigation. If the prosecution does not demonstrate with evidence arising out of a proper investigation, then you'll find that the judicial officer will not have no other recourse but to grant the bail. Yes. So
KTN Leo imepata barua hii kutoka kwa afisi ya msajili mkuu wa mahakama Ann Amadi iliyotumwa kwa viongozi wakuu wa Baraza la Usalama nchini tarehe 28 mwezi wa Aprili. Kulingana na waraka huu, idara ya mahakama chini ya kiongozi wake Jaji Mkuu Willy Mutunga ililiarifu Baraza la Usalama wa Kitaifa na changamoto inazopitia katika swala la usalama wa kitaifa. Mkutano wao ulifaa kujadili mbinu za kupambana na washukiwa wa ugaidi wanaoathiri usalama wa kitaifa, tatizo kuu linaloikumba taifa kwa sasa. Duru kutoka idara ya mahakama zimetuarifu kuwa hadi sasa mkutano huo haujafanyika. Wadadisi wa sheria nao wamedai tatizo si upande wa mahakama bali ukosefu wa uchunguzi wa kutosha upande wa mashtaka. Wanasema sheria ni msumeno inayokata mbele na nyuma, na huku sheria hiyo hiyo ikichukuliwa fursa kwa upande mwingine ikiwaachilia huru baadhi ya washukiwa wakuu wa ugaidi ambao wanatoweka kupitia dhamana wanazotoa alafu hawaonekani tena mahakamani. Wito umetolewa sasa kuhakikisha kwamba washukiwa hao hawapawi dhamana ili kutoweka na kesi zao zinaendelea humu nchini. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Watu 61 wamepoteza maisha yao katika maeneo tofauti humu nchini baada ya kunywa pombe haramu. Ni matukio ambayo yameacha wengi na majonzi na masikitiko, huku wengine wengi wakilazwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Embu ambapo vifo vingi zaidi vimeshuhudiwa. Watu 24 wamefariki akiwemo aliyekuwa akiuza pombe hiyo aina ya Kosovo. Mwanahabari wetu Carol Nderi alikuwa katika hospitali ya Embu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika matukio ya kustaajabisha na yaliyowaacha wengi na simanzi, watu zaidi ya 50 wamefariki katika pembe mbalimbali kutokana na unywaji wa pombe haramu. Katika eneo la Makueni watu 9 wamefariki, huko Limuru watu 10 wamekufa, Kitui watu 9 wameaga dunia na Embu watu 24 wamepoteza maisha yao. Tunakutana na Silas Njiru aliye na umri wa miaka 38 akipelekwa kwenye wodi nambari 2 katika hospitali ya Embu General. Kando yake ni mkewe Julia Modhoni anayemsaidia kumsukuma kwa kuwa Njiru hajasalia na nguvu baada ya kuathiriwa na pombe aina ya Kosovo iliyowaua watu 24 Embu.
Dunia kila mtu 25 25, tukaenda kila mtu akameza. Sasa kumeza, kila mtu akaenda zake.
Maisha kwake anasema amemgeukia, huku akieleza matukio ya jana na jinsi alivyoamka asubuhi ya leo na kupigwa na butwaa.
Bibi yangu akakuja, nikamwambia kwani ni saa ngapi? Akakuja akaniambia ni saa 1 inaenda kufika unusu. Nikaenda kuchungulia saa, nikaona sioni mimi, sioni kitu. Watoto wote walienda shule. Hai, kazindo, kwani kuliendaje?
Katika wodi nambari 2, George Gachie aliye na umri wa miaka 31 pia amepoteza uwezo wa kuona sawia na mwenzake Njiru. Kando ya Gachie ni mkewe Susan Karemi.
Na beshte wangu alinifikisha huko hosi.
Ananiambia aoni, lakini ananiambia ni kidogo. Sasa nashangaa aoni na tulikunywa na yeye, na mbona mimi naona.
Wawili hawa walikuwa wakinywa pombe hiyo aina ya Kosovo pamoja. David Mureithi aliye na umri wa miaka 27 amelazwa katika kitanda kingine. Yeye pia alikuwa akinywa na mkewe Ann Wawera, lakini Wawera alifariki baada ya kuzidiwa na pombe hiyo.
Kwanza alipotea macho, akaacha kuona, akaniambia haoni kitu. Kumshikilia hapa, akaniuliza, akaniangalia, akaniangalia, akaniguzaguza, akaniuliza ni wewe bwanangu? Nikamwambia eh. Kumleta hapa hata kukaa, akaenda.
Mkewe amefariki na kumwachia Mureithi watoto wawili wachanga. Ni katika eneo hili ambapo waathiriwa walikuja kujiburudisha, na kama ambavyo mmoja ametueleza alikuja kutoa lock kwa maneno yake. Wengi wasijue kuwa mambo kama haya yangetokea katika harakati hizo za kujifurahisha. Wengi wameshangaa na kujiuliza ni vipi unywaji wa pombe haramu unaendelea humu nchini na kusababisha vifo vya watu wengi kiasi hiki. Ni kina nani wametepetea kazini?
Pombe haramu zinauzwa huku hazinanga license. License ni 100 na 250.
Kama wewe ni commissioner, tosheka na mshahara wako.
County Assembly, we are moving fast and coming up with an alcoholic bill so that we can be able to curb what is happening.
I don't think this is a time for blame game, but certainly there is a problem. And it is for that reason that we are here to address that problem.
Hii si business as usual. Hii tutafuata sana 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 sana, kutoka factory mpaka pale wenye kuuza. Saa hii hakuna mambo ya kitu kidogo na kitu kikubwa.
Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Embu.
Ni kutokana na taarifa hiyo ya Carol Nderi ambapo watu 61 wamefariki katika maeneo mbalimbali humu nchini, ambapo tunauliza katika sehemu ya kauli yako, je, serikali inawajibika katika kudhibiti matumizi ya pombe haramu humu nchini? Je, serikali inawajibika katika kudhibiti matumizi ya pombe haramu humu nchini? Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22155, utume arafa ukianzia na neno ndio au la, na pia utoe ujumbe mfupi ili tuweze kusoma baadhi ya jumbe zenu katika taarifa hizi. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN Leo, @KTN Kenya au @mKapombe. Tukiachana na hayo, baada ya mashambulizi ambayo yameonekana kukithiri hapo jana, naibu rais William Ruto katika hotuba yake alisema kuwa waathiriwa hao wanafidiwa kupitia hazina iliyosalia katika shambulizi la Westgate. Sheria ya katiba pia iko wazi kuwa waathiriwa hao wanafaa kufidiwa, lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hussein Mohamed, wengi wa waathiriwa wamesalia kuzama katika lindi la mawazo na masaibu.
Taifa la Kenya limekuwa ndio mlengo mkuu katika mashambulizi ya maguruneti au hata vilipuzi, huku waathiriwa wakuu wakiwa ni wananchi wasiokuwa na hatia, ambao pindi wanapojeruhiwa kwenye mashambulizi haya wasiolalia wala kuyaamkia husalia na kovu iliyokosa tiba. Tarehe 28 mwezi huu itakuwa ni maadhimisho ya miaka miwili tangu shambulizi katika maduka ya Sanaa katika barabara ya Moi Avenue kufanyika. Mmoja ya waliojeruhiwa kwenye shambulizi hilo ni Caroline Wanjiru ambaye amepitia panda shuka tele. Ni dhahiri aliyoyapitia yatasalia kama kovu na kumbukumbu isiyo na kifani.
Nikikumbuka pia tena kuna stima kwa hii nyumba, nalalanga nikistuka juu na imagine shock inaweza tokea.
Licha ya waziri mkuu wakati huo Raila Odinga na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta kuwafariji na kulipa fedha zao za hospitalini, bado changamoto zilimwandama Carol.
Hakuna mwanapiga simu hata anakuja kujua vile unaendelea, hata kitu fani hawajui kwetu tunaishi. Kwa hivyo ni kinaya tu. Wanasema lakini hawatendi.
Sijaona usaidizi yote kwa serikali. Mimi nimesaidiwa na watu wa kiwango cha chini kama mimi.
Azimio lake la kuwa mhandisi likadidimia kupitia hofu iliyomwandama, na tangu wakati huo hataki tena kujinasibisha kamwe na mitambo inayotumia nguvu za umeme.
Serikali ingekuwa na haja na sisi na wakuwa natushughulikia, I'm sure ningekuwa nishatibiwa, ningekuwa ninatembea. Sa kulipa bill hiyo haitoshi. Wahakikishe wanafuata watu, wanawashughulikia, hata kama maisha yao itarudi vile ilikuwa, lakini kiafya, afya ni kitu ya maana. Juu ukiwa mzima hakuna kwenye huwezi enda.
Na si yeye tu, Kwa Masi Mwagambo anayeishi mjini Mombasa, maisha yalimbadilikia mnamo mwaka 2002 katika shambulizi la Kikambala, na miaka 12 baadaye hawezi kutembea wala kusimama kwa muda licha ya ahadi ya fidia kutoka kwa serikali.
Kibaki na kusukumwa sana na marehemu Maita, ndio zile pesa alizoahidi, kwa sababu alikuwa ameahidi 3 million, akampa marehemu Maita, akatuletea hizo pesa, na from there mpaka leo sijasikia chochote kutoka kwa serikali. Hata yani ile siku ile ya, yani date kama anniversary, huwa tuko tu majumbani kwetu pamoja na jamii zetu.
Na pale dhiki za kimaisha zinapoendelea kuwaandama wawili hawa na wengine wengi ambao wanapitia masaibu kama haya ambayo hawakuyalalia wala kuyaamkia, tegemeo lao kuu ni kuwa siku moja serikali itawaangalia kwa jicho la huruma na pengine kuwapa fidia ya kutuliza madhila walionayo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumeuliza kama serikali inadhibiti unywaji wa pombe haramu, na Mwaura kutoka Kiambu anasema la, sheria za Mututho badala ya kudhibiti pombe haramu zimeishia kudhibiti na kugandamiza wafanyabiashara wa pombe halali. Nitarejea na taarifa zaidi katika muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno aghalabu. Aghalabu ni hali ya kutokea jambo mara kwa mara. Mfano katika sentensi: aghalabu shule zinapofunguliwa, usafiri hutatizwa kutokana na msongamano wa wazazi na wanafunzi katika vituo vya magari.
Karibu tena. Watu watatu wamefariki na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya mashambulizi ya kinyama katika mzunguko wa Globe hapa jijini Nairobi. Inadaiwa kuwa watu 30 waliwakamata watano hao na kuwashambulia wakitumia mapanga. Saida Swaleh ana mengi kuhusu taarifa hiyo.
Ni tukio linalosemekana kufanyika alfajiri ya leo pale genge la majambazi walipowakamata watu watano na kuwafungia kwenye chumba hiki. Baadhi yao wakiufunga mlango huu na kutoa mwanya ili kuwafikia watano hao kwa minajili ya kuwatoa uhai. Asubuhi ya leo maiti tatu zikapatikana zikiwa zimetolewa uhai kwa upanga, huku wengine wawili wakipatikana wakiwa katika hali mahututi.
That fourth body, there was still some life in it. So we rushed that one to Kenyatta National Hospital. Another person who was also in that group that was attacked, he is admitted at Guru Nanak Hospital.
Kulingana na polisi, kuna uwezekano kuwa ni njama iliyopangwa kwa utaratibu mkubwa, huku silaha walizotumia zikichukuliwa na maafisa wa usalama kwa uchunguzi wa kina.
The number of attackers or assailants, if you like, was about 30. Well, there's possibility that they used a vehicle, because if they could have been on their feet, 30 of them, there's possibility that we could have detected them before even the attack.
Haijakuwa bayana dhamira la unyama uliotendeka hapa au hata wale waliopoteza maisha yao walizuiwa wakiwa wapi hadi kufikishwa kwenye chumba hiki. Kipande hiki cha ardhi cha ekari 1.5 kimekuwa na historia ya mzozo kwa muda wa miaka 7 iliyopita. Ni ardhi inayomilikiwa na msikiti wa Jamia ambao wamekuwa na mzozo muda mrefu na mahakamani na kikundi cha mekanika waliokuwa wakifanya shughuli zao kwenye ardhi hii. Saida Swaleh, KTN Leo.
Katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumeuliza kama unadhani serikali inatia jitihada za kutosha katika kudhibiti matumizi ya pombe haramu, na Asman Ali Shaban kutoka South C anasema hata serikali ikifanya bidii haitasaidia mpaka watu wenyewe watake kuacha pombe. Katika mtandao wa Twitter, Ronald Kipkoech naye anasema ndio, serikali inafanya juhudi za kutosha, kwani ni jukumu na wajibu wa kila raia kupiga vita pombe haramu. Raia wanapaswa kuwajibika zaidi. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa sasa. Shukran sana kwa kuungana nasi katika taarifa za KTN Leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.